Siogope. Kwa jina naitwa Eva Charles, natoka Mbezi.
Ndio.
Mi nimeugua miaka miwili kansa ya ziwa.
Miaka mingapi?
Miwili, kansa kabisa.
Kansa kabisa. Ndio.
Nikaanza kuna nini, wakanipeleka Mwananyamala, wakaenda kunikata kinyama, wakapeleka Muhimbili. Walivyopeleka Muhimbili wakaniambia, wakakaa wiki moja tutakwambia.
Ndio.
Nikakaa wiki moja wakaniambia wewe una kansa ya ziwa, kwa hiyo natakiwa uende Ocean Road.
Aha.
Kwa hiyo sasa nikasema niende lini? Akasema we nenda tu, we siku yoyote we nenda.
Aha.
Nikaenda, nilivyoenda kule nikaanza matibabu kule. Nilivyoanza matibabu na huku nafuatilia na ibada, komboa familia usiku wa saa 3 na nani najiungamanisha, na kuja ibada zote za Jumapili na sali, naenda kuhudumiwa kule nani Ocean Road.
Ndio.
Nilivyomaliza wakasema sasa tutakupima kipimo kikubwa tuangalie.
Aha.
Nikasema niko tayari.
Baada ya matibabu.
Baada ya matibabu hapo wakanipima hicho kipimo, wakasema kaa siku 2. Nikasema hizi siku 2 bora nizifanyie kazi, nije kanisani.
Ndio.
Nikasema hapa wamesema kanyaga mafuta Jumapili mwezi huo uliopita.
Ndio.
Nikaja, ilikuwa Jumapili, nikaja hapa nikasema Mungu naomba nisaidie kama unavyowasaidia wengine na mimi nisaidie. Mbona watu wanapona?
Aha.
Tunaona magongo mengi yananing'inia hapa. Mbona Mungu na mimi naomba nisikie kilio changu, naomba nisikie.
Ndio.
Haya, nikaja kukanyaga mafuta Jumapili ya upako.
Ya upako.
Nikakaa, wamesema nirudi nani, nilivyoenda pale wakaniambia basi utaingizwa kipimo hicho cha C-scan. Wakaniingiza hicho. Haya, wakasema kaa siku 2 urudi tena. Nikakaa siku 2 nikarudi. Nilivyorudi wakaniambia mbona kwenye system mbona hatukuoni?
Hatukuoni.
Hatukuoni mbona?
Ndio.
Kwani wewe unaitwa nani? Mimi nikasema naitwa Eva Charles. Mbona hatukuoni? Basi nenda kwa yule daktari ulikopima kile kipimo kikubwa, kamuulize, kamwambie mbona daktari wangu ananiambia mbona kipimo changu mbona hakionekani? Yule daktari akasema kwani wewe unaitwa nani? Kila mtu ananiuliza jina langu. Nikasema mimi naitwa Eva Charles. Umekuja tarehe ngapi? Nikawaambia. Basi kaa hapo usubirie foleni tutakuita.
Ndio.
Nikakaa kwenye foleni, nimekaa huku nawaza na huku mimi naongea na Mungu wangu. Nikakaa pale wakaniita, walivyoniita wakasema nenda kwa daktari yako utayakuta majibu yako huko huko. Nilivyoingia kwa daktari akaniambiaje? Akasema leta kikadi, akaniingiza kwenye system. Akasema mbona wewe si unaitwa Eva Charles? Nikasema eh. Mbona ugonjwa hatuuoni?
Haupo tena.
Haupo tena. Wewe si unaumwa kansa ya ziwa? Nikasema eh. Yaani kansa hata sioni wala sioni ugonjwa wote.
Wameitafuta hawaioni.
Wametafuta hawaoni. Hebu naomba utafute tena. Akasema sioni kweli, wewe si unaitwa Eva Charles? Nikasema eh, sioni, wewe nenda tu kaa nani mpaka mwezi wa 6 rudi tena. Nikasema hapa Mungu kashanitendea tayari. Kama nasikiaga mwenzangu wananitendea.
Pigia Yesu makofi. Unasikia?
Nasikiaga wenzangu wanatendewa na mimi nishatendewa tayari.
Amen.